Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani mapema kabisa akasema tunataka bandari ya Dar es Salaam ituletee manufaa yanayotakiwa. Tunataka ufanisi kwenye bandari ya Dar es Salaam. Tutapataje ufanisi kwenye bandari ya Dar es Salaam? Lazima tushirikishe sekta binafsi. Sisi wenyewe Tanzania tangu mwaka 2017 huko nadhani 16 pengine huko tumechukua mkopo kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya kukarabati bandari ya Dar es Salaam. Tunakarabati bandari ya Dar es Salaam, tunaongeza kina kwenda mpaka mita 15 chini, tunapanua njia, tunaongeza kina pia. Tumejenga na gati roro ile ya gati ya magari, magari yanaendelea kushuka. Lakini bado ufanisi wetu huku mdogo. Tunataka waje wawekezaji kwenye bandari hii wawekeze mitambo ya kisasa, waweke mifumo ya kisasa ya bandari. Shida nyingine kubwa tulionayo bandarini kwetu, mifumo haisomani. Kumekuwa na ucheleweshaji mkubwa wa mifumo kwa sababu mifumo yetu ina madhaifu. Kwa hiyo wanakuja watu watatuwekea mifumo, watatuwekea mitambo ya kushushia na nini. Sasa uwekezaji huo wote unahitaji matrilioni ya pesa. Hii bandari moja tuliyojenga pamoja na kukarabati gati namba 1 mpaka namba 4, 5 mpaka 7, tunatumia karibu shilingi trilioni 1. Tuendelee kuchukua hela za Watanzania kuendelea kuweka kwenye bandari ambapo tunaweza tukatumia fedha za sekta binafsi na tukapata pesa. Busara ya serikali ni kwamba badala ya kutumia fedha za kwenda kupeleka maji, barabara, umeme, kununua vifaa vya hospitali, dawa na nini huko kwa wananchi, tutumie fedha za sekta binafsi kuendesha bandari. Na sisi serikali tutakwenda kukusanya mapato. Hivi ninavyozungumza kwa bandari na madhaifu yake, mapato yanayotokana na forodha tunapata shilingi trilioni 7.7 Wataalamu wanatuambia tukifanya uwekezaji huu ambao Mheshimiwa Rais anataka tuufanye, tunataka kuingia makubaliano na wenzetu ambao wanaweza kufanya, tuingie mikataba, tutatoka kwenye kupata shilingi trilioni 7.7 tutakwenda kupata shilingi trilioni 26.6.
Kwa mwaka.
Sasa Watanzania tufanye nini? Tubaki tunabishana na trilioni 7?